Ujambo mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu, karibu kufata taarifa ya habari, taarifa ambayo inaanza ikizungumzia kuhusu maandamano ambayo chama cha kisiasa UNC imeendesha katika mji wa Bukavu kudai kuachwa huru kwake Vital Kamerhe, maandamano ambayo imekuwa ikihudhuriwa na maelfu ya wakaaji wa hapa mjini Bukavu. Waandamanaji tungutele wa chama cha kisiasa UNC wamekuwa katika barabara mjini Bukavu tarehe 18 Mei 2021. Kisa ni kuomba aachwe huru Vital Kamerhe anayekuwa kiongozi wa UNC. Kutoka kunako ikulu ya chama nafasi itwayo Place Mulamba, wamekuwa wakivaa sare za pièce contre pièce na wengine za chama kwa ajili ya kuomba ya kwamba Vital Kamerhe apate kuachiliwa huru. Makada, wanabunge na watu kwa kadhaa wa UNC wamekuwa katika maandamano hiyo.
Ijapokuwa nyumba zote tayari zipo, hatujui anafungwa kwa namna. Alafu tulikuja kumwambia ajihusishe binafsi, sababu alisema kama anapenda kurudisha sheria iweze kufanya kazi vilivyo, na ndio kazi kubwa ambayo amejipatia yeye kama rais wa nchi.
Hao wameishia kunako ikulu yake liwali, nafasi ambao wametoa kibarua. Kiini ya kibarua hiyo ni kipi? Kiongozi jimboni wa UNC Daniel Waboshi afasiria.
UNC mnamo jimbo la Sud Kivu tulikuwa tukimwandikia mkubwa wa nchi kwa kumwomba yeye mwenyewe ajiimplique ili mheshimiwa Honorable Vital Kamerhe ambaye anaisha kufungwa yapita mwaka mmoja afunguliwe, kwa sababu mambo ambayo waliweza kumshtaki ni mambo ya uongo na ni mambo na kufungiwa yake inaweza ikaonyesha kwamba anafungiwa kwa sababu ya kisiasa.
Maandamano hiyo imeendeshwa kabla ya kufunguliwa kunako korti kuu ya Gombe kesi ambayo atakuwa Vital Kamerhe toka tarehe 31 Mei. Jimboni Kivu ya Kaskazini, maafa ya volkano, cadre de consultation shirika la raia ya alika wakaaji wa jimbo la Kivu Kusini kuangalia namna gani ya kusapoti wahanga wa moto hiyo ya volkano Nyiragongo. Hao wameyasema katika kibarua walichoacha hadharani. Upande mwingine, wamealika wakuu viongozi kuwa makini kulingana na hali ya usalama na ambayo inaweza ikaripotiwa jimboni Kivu Kusini.
Mnamo kibarua hicho, shirika hilo la raia linaomba serikali jimboni na hata nchini kuweza kuendesha harakati za kiuchumi mnamo sekta ya afya na hata usalama. Kwa mfano, kuhimiza wakaaji kuhusu kuziba njia dhidi ya janga hilo, kutengeneza barabara ya taifa nambari 2. Zozo Sakali, koordinata wa sekta hiyo ya kiraia jimboni Kivu ya Kusini, anaomba wakaaji wa jimbo waweze kuwa wapokezi kwa wenzao wanaotoka upande wa Nyiragongo pamoja na Goma.
Tunasema kwamba sisi kama shirika la raia tumeona ya kwamba tumepokea watu wengi sana ndani ya jimbo yetu, na inabidi tuite watu wote kwa solidarite, kwa assistance, lakini pia kwa ile wanaita kukaribisha hospitalite, na ni ya lazima sana. Lakini pamoja na ile tunaendelea kusouligner kitu moja kuita ku vigilance, sababu inawezekana wamoja wamoja wajifiche ndani ya wadéplacés na wafanye mambo isiyokuwa ya maana ndani ya mwingine, na leo na kisha tuanze waenregistrer ma criminalité, haitakuwa vizuri. Sisi kwa rôle yetu ya kuanticiper na ya kuprévenir, ilibidi tuambie watu kwamba wote wajiunge pamoja ili tupite kwa enregistrement, tujue nani aliingia kwa nani na alikuja na nini na alikuja na nani na wako wangapi kwa kila nyumba. Hiyo inawezekana kwa nyumba 10, kwa chef d'avenue, kwa chef de quartier, kwa bourgmestre, na ripoti inaenda kwa wakuu viongozi. Na sisi kama shirika la raia tunaendelea kufuatilia na kuangalia namna gani tutaambia raia wa collaborer vizuri na population. Na ya mwisho tunasema juu ya hiyo magonjwa ya COVID, inabidi pia watu wafanye hange na magonjwa ingine ingine yote ili kwamba mamesures ya santé iendelee. Na kwa mwisho tunaambia nani SNEL na Regideso wasipime hata saa moja kukata maji kwa hii masiku, sababu italeta shida kwa wale ambao wanafika. Asante.
Sekta hiyo uzani kwamba inawezekana kwa serikali nyipya nchini Kongo ya Kidemokrasia kuchukua nafasi hii kuongea na wanabunge jimboni Kivu ya Kusini ili kuweza kupata suluhisho haraka iwezekanavyo kuhusu swala linalokumba mkoa wa Kivu ya Kaskazini.
Ofisi ya shirika la raia tunakuwa hapa mjini Bukavu yatoa tahadhari kuhusu pendekezo na njia kwa ajili ya kuuzisha ushuru ambayo inahusika na usafi katika mji wa Bukavu. Imetoa Katika mazungumzo na wapasha habari walioendesha tarehe 18 Mei 2021 mjini Bukavu, Jackson Kalimba akasema ya kwamba katika mji wa Bukavu pameripotiwa hali ya kutakwa kuuzishwa kwa ushuru hiyo. Watu zaidi ya 40 wataenda katika ukosefu wa kazi ya kingofu.
Sisi kama shirika la raia ni wa agent wa mairie ndio waliwahi kutuandikia juu ya conflit ambayo ina existe juu ya taxe ya déchargement. Tuliwahi kuingia ku terrain tukafanya monitoring, tukakuta kama hiyo taxe watu wanailipa bila shida, na kuwa siku mingi, miaka mingi mairie ya Bukavu inalipisha hiyo taxe, mais hatujue kwa nini watu wanaanza tafuta kutia liwali mu confusion na wamwambia asinye kibarua ya kuannuler ile taxe, et pourtant watu wanailipa, na kwa tunakutana kama ni l'État ndiye atapoteza. Na hatuwezi itika wakamate wa mama wa baba kwa hii période ambayo tuko na parcours ya insécurité wawaingie mu chômage, wataishi namna gani? Na ndio maana sisi kama shirika la raia tunamwambia arudie ku décision yake pour que mairie iendelee kupercevoir hiyo taxe. Mimi kama kiongozi wa shirika la raia niko répondant numéro 1 wa shirika la raia kwenye ofisi ya meya wa mji, na tunajua kama hiyo taxe inakuwa ka voté mu budget ya mairie, na hiyo taxe ndio na faire fonctionner mairie, na tutaitika hiyo taxe waiannuler juu hatuwahi kupata fujo ya watu ambao wanailipa wajilamenter. Na ndio maana tunamwambia liwali avant que hatuya ambia watu ambao wataingia ku chômage nao barabara, inalomba andike kibarua ya kuannuler hiyo barua yake. Asipofanya hivyo tutafanya maandamano kwa kweli, yani hatutaitika hii insécurité ambayo iko mu ville kisha watupatie wengine wa.
Wazazi wadaiwa kujadiliana pamoja na wasichana kulingana na siku za wanawake ama mwezi wa wanawake ili kuepushana na magonjwa ambayo inaweza ikawakumba. Imekuwa ni pendekezo yake Dusi la Mwezi, coordinator wa Uwezo Africa Initiative, kulingana na siku kule ulimwenguni ya ajili ya afya ya akina mama.
Ikisherekewa katika mada matendo kwa faida ya usafi wa kipindi cha mwezi pamoja na afya. Sikukuu hiyo itasherekewa kwa faida ya kufunza mtoto binti namna gani anaweza akajiendeza anapokuwa katika maradhi ya mwezi na kumkinga na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakamkabili. Mnamo maongezi na wanaripota wa Ngoma ya Kivu, Dusna Mwezi anajulisha kwamba wazazi wamoja wanashindwa kuongea na mabinti wao huku wakizani kwamba watakuwa wakisikia aibu, ijapokuwa yote tayari yameshamalizika na teknolojia. Ndiyo maana wazazi hao wanaalikwa kuwa naongea na mabinti wao kwa kuweza kuwasaidia namna gani watajiendeza kipindi hicho.
Ni wakati wa kukumbusha kama kunakuwa hiyo jukumu kwa wazazi kwa kuzungumza na watoto wao, ikiwe watoto wa binti, ikiwe wa garçon, kuzungumza nao kuhusu mabadiliko ambayo inaweza kuonekana ndani ya mwili yao, na hasa kukazia kuhusu hiyo hedhi ambao watoto wa binti wanaweza kupata wakati wanaeneza miaka fulani, ili mazungumzo hayo ingekuwa tutaepukwa na matokeo mingi sana. Kutakuwa ndani ya jamii na wafie wengi ambao wanakuwa na mimba ambao hawakutaka, wanadanganywa, hawakujua kama wanaweza sasa kubeba mimba, kwani walipata hiyo hedhi, na hiyo yote inatokana na hiyo kukosa mazungumzo.
Kwa ukumbusho, kila tarehe 28 ya mwezi wa 5 ulimwengu unakuwa ukisherehekea sherehe hiyo.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mnefu kuna kwa radio na television Ngoma ya Kivu.